Mimi naitwa Isa, ni mwenyekiti wa chama Chadema, na nisiposema nikiondoka kwenye mkutano huu itakuwa nakuwa kama naunga mkono vitu ambavyo ni vya kipuzi. Tulikuwa na mwenyekiti wetu ambaye ni mstaafu Mheshimiwa Msigwa. Juzi amepokea CCM, si ndio hivyo? Ameondoka, amesaliti mapambano, si ndio hivyo? Yule sio kiongozi tena wa Chadema. Kwanza hakuwa kiongozi wa Chadema, alikuwa ni mstaafu na alikuwa mjumbe wa kamati kuu. Nataka niongee maneno kwa sababu watu wanaweza akaleta propaganda kusema kuna watu ameondoka nao, ameondoka peke yake. Na sasa niseme haya, Mheshimiwa Msigwa alikuwa mwenyekiti wa chama hiki kanda ya Nyasa, alikuwa mjumbe wa kamati kuu, ameondoka ameenda CCM, sio kiongozi wa chama tena, wala sio mwanachama wa Chadema. Kwa nimesikia CCM wanasema eti tumesajili mchezaji mzuri. Mchezaji mzuri kweli, sisi tunajua kupika viongozi Chadema, lakini tunasema sio kiongozi wa Chadema. Na kama Msigwa atatoa ulimi wake, tutamjibu kadri atakavyokuja, kwa sababu tunamjua, tumeshinda naye. Mmoja wa watu wa marafiki zake nilikuwa ni mimi, na mmoja ambao alikuwa anapambana apate mwenyekiti wa kanda, mimi nikiwepo kama Isa Kwisa. Lakini alipoondoka Chadema, biashara yake imeisha. Mimi ni kiongozi wa chama, naongoza taasisi inaitwa Chadema. Sikuwepo kwa sababu ya Msigwa. Kwa kama wanasema wao wamesajili mchezaji, wanaogopa nini kutoa tume huru ya uchaguzi? Wanaogopa nini kutoa katiba mpya? Ili sasa tuende pale na usajili huu tuone kama unaweza ukashawishi wa Tanzania. CCM imechoka, hakuna kuiokoa. CCM wanaiokoa wale mapolisi na vyombo vya ulinzi na usalama, ndio wanaotegemea CCM. Bila vyombo vya ulinzi na usalama CCM haipo hata kesho. Na tunaenda serikali za mitaa. Tunaenda serikali za mitaa. Wananchi kajitokezeni kwa wingi kuhakikisha mnaenda kujiandikisha. Na wananchi kajitokezeni kuhakikisha wanachadema mnaenda kugombea kwenye nafasi mbalimbali. Na tunakaribisha wananchi ambao mna vyama mkaribie kwa Chadema. Chadema ni mali salama. Chadema ndio chama kinaweza kuwakomboa Tanzania. Chadema ndio sauti ya Watanzania.